Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Mange Kimambi. Komenti imekuwa ni nyingi sana hapa kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ame posti kuhusiana na Hamisa Mobetto kwamba bwana Hamisa yuko zake Marekani LA. Sehemu ambayo Mange Kimambi bwana anaishi, na akawa ametoa maagizo hapa kwamba bwana Hamisa Mobetto hatakiwi kuondoka Marekani pasipo kuonana na Mange Kimambi, na akasema pia kwamba hata zile simu ambazo aliweka shindano la watu kwenda kwenye app yake na kukomenti, na mtu ambaye atapata likes nyingi atapata iPhone 15. So anadai washindi walikuwa ni wawili, na akasema kwamba simu zao basi atakaye kuja nazo ni Hamisa Mobetto. Kama Hamisa akitua Bongo bila hizo simu basi wajue wameshapigwa. Unaona bwana, lakini Hamisa akitua tu Bongo basi waende wakachukue simu zao kwa Hamisa Mobetto. Na hapa Mange Kimambi amemposti Hamisa, alafu anakuja kusema kwamba Hamisa, sasa ngoja uondoke LA kabla hujaonana na dada yako, maana naamka tu hapa naona uko LA Los Angeles. Anasema kwamba nimepanic kweli kweli. Anasema kwamba haya washindi wangu wa iPhone 15, simu asipokuja nazo Hamisa Mobetto, basi tena mjue mmepigwa. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema dada Mange, mie naomba unisaidie vifaa vya saruni, nifungue ofisi, nimehitimu masomo ya urembo, vitendea kazi ndo sina, mai wangu. Akaja akasema kwamba nitaongea na wasaidizi wangu watakutafutia watu bwana. Kwa sababu kwamba Hamisa, naomba uje na iPhone yangu, mshindi niko hapa naisubiri. Akaja akasema pia kwamba ila Hamisa bwana ni mzuri jamani da. Akaja akasema pia kwamba anasema ujue haujanunua ushaanza kujitetea. Akaja akasema kwamba wewe Misa, hebu nenda katuchukulia simu zetu bwana. Huyu akaja akasema kwamba naomba madamu mzigo wangu usiusahau, I love you. Na mwingine akaja akasema kwamba dada Mange usisahau na yule manyonyo, kwamba dada Mange usisahau na yale manyonyo niliyokuomba. Huyu akaja akasema manyonyo tena jamani, nilijua umeomba mtoto. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi yule shemu alishiaga wapi? Akaja akasema pia kwamba alafu na kutafuta jamani. Anasema kwamba shemu kifurushi chake kilishaisha. Watu hapa namuulizia Kevin Sowax. Kwa sababu kwamba dada, mimi nimetumia perfume tu, mimi nitumie perfume tu hata $10 nitashukuru sana, mpe Hamisa aje nayo please dada yangu. Akaja akasema pia kwamba hawawezi kupigwa kwa dada tajiri. Akaja akasema mliletee simu yangu jamani. Akaja akasema dangaji la kimataifa liko Marekani. Do. Akaja akasema jamani, nikajua ni Nicki Minaj alivyo kwa app ya taifa, kumbe ni Mama Fantana, Mama Fantas. Akaja akasema pia kwamba jamani, mzuri bwana we. Kwa sababu kwamba Hamisa ana kura zake bata tu, maisha mambo safi. Kwa sababu kwamba dada Mange msisahau kupiga picha pamoja please. Akaja akasema kutoka Tanzania hadi LA nauli ni shilingi ngapi? Nataka tarehe 14 mwezi wa pili nikazurure kidogo. Kwa sababu kwamba Hamisa unawanyosha sana wale wanaojiita pisikali za mjini. Marekani unaenda kama unaenda Kariakoo, ndege unapanda kama daradara. Huyu akaja akasema pia kwamba akija umpandishe kwenye Mercedes G Wagon ili wambea wapate vichwa vya habari. Akaja akasema kwamba Hamisa ni dada yake Haji Manara na pia ni mdogo wake Mange Kimambi. Hizo simu ni zawadi kwa wanandoa wetu Zailisa na Bugatti. Akaja akasema kwamba ndio kamfuata yule shemeji yetu anaye tafuna kama kangoa jino. Akaja akasema pia kwamba ila hauaminiki wewe Mange Kimambi, kama unaweza kuisaliti nchi yako utashindwa kuwasaliti watu. Akaja akasema Mange Kimambi, dada wa taifa, mimi nitumie famba tu la pochi nitambe nalo mjini, ni mzidi kete mpaka mke wa Manara. Akaja akasema Hamisa ni mzuri bwana, asante Mungu kwa kumjali afya njema mama yangu. Kwa sababu kwamba nimepishana na Wamasai wamebeba marungu, nimetoka nduki kidogo nife. Akaja akasema pia kwamba Hamisa Mobetto akikutana na Mange Kimambi piga picha hata moja mposti ili kwamba ili ili asisurumizie ndo nini zamani. Yakaja akasema dada Hamisa ukirudi Los Angeles uje uninunulie bodaboda itanisaidia sana mimi na familia yangu. God bless you. Yakaja akasema pia kwamba dada Mange naomba ukirudi kwamba dada Mange naomba Hamisa akirudi aniletee zawadi na mie nipate chochote cha ukumbusho. Kwa sababu kwamba I don't understand Swahili but Mange Kimambi hizi simu ungetuma hata hela tujinunulie huku. Watu wako hawana amani kabisa mpaka wanashikwa na degedege usiku. Yakaja akasema kwamba kuna yule alisema Mange Kimambi atoe simu hata atoe simu hata jamani. Yakaja akasema huyu Mange Kimambi mimi nampenda jamani, nipostie biashara yangu basi. Okay. Yakaja akasema kwamba huyu ni mdogo wetu na wa hiari wa taifa. Yakaja akasema kwamba hivi kwamba hivi ili ushinde unatakiwa iweje? Jamani Mange Kimambi kuna bakishishi kwamba kuna bakishishi na hamsemi. Anasema kwamba nimelia ujue. Yakaja akasema kwamba wanabomoa nyumba na shemu. Yakaja akasema kwamba wamepigwa na cha kufanya hawana. Yakaja akasema kwamba nyie, mimi nilikuwa nikiwa mkubwa nataka kufika Marekani jamani. Yakaja akasema pia kwamba watalia kama mbwa koko. Kwa sababu kwamba sasa hivi amekuwa wa kimataifa Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba mwambie aje aniletee. Anasema kwamba mwambie aje aniletee. Wa kwanza ni mimi dadangu wa taifa Mange Kimambi. Okay, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.